YANGA anakwenda kufunga goli 3.
Lazima afungwe. Yaani lazima afungwe. Nakwambia mimi hapa nimekaa Nyamisimba. Lazima afungwe. Unaelewa, lazima afungwe. Yaani atake asitake, kesho saa 11 YANGA anafungwa.
Utakwenda kutoka kweli? Utaweza kuvunja ile rekodi miaka 4 mfululizo hujapata bado matokeo ya ushindi?
Kawaida yetu sisi wana Simba huwa tunaweka rekodi ambazo mwingine tunajua kabisa ni ngumu kuzivunja, na kesho Jumapili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majira ya saa 11 Lupaso kwa Mkapa, naelewa tunaenda kuweka rekodi nyingine kwa sababu ni mechi ambayo wana Simba tunahitajika tushinde kwa hali na mali kivyovyote vile, unaelewa eh? Inahitajika tushinde ili kuelekea kwenye mechi zetu kubwa mbili, na ni mechi ambayo hatuwezi tukamwacha mtani, yani atufunge sisi alafu abakize mechi moja aende kutangaza ubingwa, ni kitu ambacho hakitowezekana. Ubingwa ataupata, atatolea jasho na damu, ila kesho sisi tunamgaragaza kwa Mkapa na anafungwa sio chini ya goli 2 kuendelea.
Kupitia kwa afisa habari wake Ali Saleh Kamwe amesema wao wanaita Jumapili ni siku ya kuukanda, kwa maana kwamba wanakwenda kuwakanda washabiki wa klabu ya Simba. Yeyote shabiki wa YANGA achapishe neno kwenye shavu lake, aandike kama ni Rashidi aandike Rashidi mkandaji, kama ni Salumu aandike Salumu mkandaji. Je, kweli mnakwenda kukandwa?
Kinyume na neno kukandwa, anasemaje kukanda, sijui kukandwa sijui. Ina maana kinyume chake ni kukandwa, kwamba ajiangalie anaweza akakandwa yeye. Kwa sababu unajua siku zote mkandaji na mkandaji, yani yule anayemkanda mwenzie na yule anayekandwa, unaelewa? Ajiangalie, kibao inaweza kikageuka kikaja kwake akakandwa yeye, na mwisho wa siku hayo mabalafu aliyosema watu watamletea yeye, unaelewa? Kwa sababu bado bwana mdogo ana historia nzuri sana na dabi haijui, ni anashinikiza na kuhamasisha tu upande wake kwa mihemko yake pasipo kujua nini kinachoenda kuendelea kwenye dabi ya kesho. Sisi watu wazima tunaijua dabi ya kesho inaenda kutokea vipi, na ndio maana ukiangalia mashabiki wengi wa Simba, viongozi wetu wa Simba wametulia, na mashabiki wengi tunazungumza kwamba mechi ya kesho tunaenda kushinda. Tunajua nini kitakachojiri ndani ya dakika 90 kwa Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo Simba hawatoruhusu hata kidogo kushikwa sharabu tena na YANGA Afrika. Kesho YANGA anaenda kufa sio chini ya goli 2 kwa kikosi chake kile kile cha anacheza kwenye mashindano aliyoshindwa. Unaona kile kile kesho wanaenda kufungwa, na nina uhakika mpaka saa 1 jioni nimeshatoka na pointi zangu 3, narudi zangu nyumbani kuja kulala. Jumatatu tunaamkia kazini.
YANGA anakwenda kufunga goli 3.
Lazima afungwe. Yaani lazima afungwe. Nakwambia mimi hapa nimekaa Nyamisimba. Lazima afungwe. Unaelewa, lazima afungwe. Yaani atake asitake, kesho saa 11 YANGA anafungwa.
Kabla ya kuwaka kwa taa ya kijani kwa John Otto Baleke, design kama kikosi cha Simba kilikuwa hakina mfungaji maalum. Kwa siku za hivi karibuni tumeweza kuona John Baleke amekuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana. Kuwaka kwa taa ya kijani kwa John Baleke ndo sababu inawafanya washabiki wa klabu wa Simba museme kesho mnakwenda na nyinyi kumkanda mtu?
Hapana, sasa hivi timu yetu imeenda imeimarika na yenyewe tumepata kocha mpya na wachezaji baadhi wengine wapya wameenda kuimarika mdogo mdogo. Unaelewa, tunaanza kutengeneza confidence kwa wachezaji wetu. Tayari tumeona tumeshapata rhythm ya confidence. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi ni jinsi gani mechi zetu kucheza kama fainali. Sasa hivi mechi yoyote itakayojitokeza mbele yetu sisi tunaicheza kama fainali. Unaelewa, tucheze tena mechi za kulemba. Unaelewa? Kila mtu sasa hivi angalia, juzi tumecheza mechi ya ligi kuu dhidi ya EF, golini kakaa golikipa namba 3, lakini kafanya vitu amazing kabisa, kila mtu hategemei. Ali Salim kafanya vitu ambavyo kila mtu hakutegemea. Unaona, kwa hiyo ni jinsi gani wachezaji wa Simba wanavyokuwa na confidence sasa hivi kuelekea kwenye mechi za ligi zilizokuwepo na mechi za kimataifa. Mwanzo kidogo tulikuwa tunalegalega kweli, kuna mapungufu yalikuwepo, lakini mimi kama Nyamisimba nilikuwa naona mapungufu yalikuwa sio kwa upande wa wachezaji wetu, mapungufu yalikuwa ndani ya uongozi. Kwa hiyo uongozi baada ya kujitathmini na kukaa sawa, kuona kabisa kwamba wao ndio walikuwa chanzo cha kuifanya timu ikose ushindi, kwa hiyo wamejitengeneza wenyewe. Kwa hiyo na uhakika 100% mechi ya kesho tunaenda kuanza jalamba upya na kuanza jalamba la ushindi kabisa.
Mashabiki wa Simba mmekuwa ni watu mara nyingi huwa mnaulilia sana uongozi, na hii ni mara baada ya kuweza kupata matokeo mabaya. Mathalani kesho mnakwenda kufungwa ama mnakwenda kunyang'anywa pointi 3, bado lawama zitakwenda kwa mwenyekiti Mangungu?
Hapana, Mangungu tumeshamwambia na mwenyewe ameshaakili, na sasa hivi yuko kwenye kiongozi na anafanya kazi ambayo sisi mashabiki na wanachama tunaohitaji.
Unaelewa? Kama anafanya kazi, sisi hatuna malalamiko na yeye, na sisi kulalamika sio kwamba tulikuwa tunalalamika, tulikuwa tunalalamika vitu vya kimsingi, tulikuwa tunaongea vitu vya kimsingi. Unaelewa? Na vitu hivyo vya kimsingi ambavyo tulikuwa tunalalamikia, nafikiri wenyewe wameviona. Angalia sasa hivi umoja wa Simba umerudi, wazee wetu wote wako pamoja sasa hivi, unaelewa, matawi nini, kila kitu, kila mtu yuko pamoja. Kwa hiyo kama tunatengeneza umoja kwenye timu yetu, hakuna kitu ambacho kitakachoshindikana. Kwenye mechi hii ya dabi, unaelewa, ni mechi ambayo kila mtu, kila tawi unalojua wewe, kila mtu unayemjua wewe, na umoja wake na nguvu yake kaiweka pale. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya jasho na damu, na ni mechi ambayo sisi tunaenda kutengeneza heshima yetu nyingine na rekodi mpya, unaelewa, na pia tukielekea mbele zaidi. Sasa hatuwezi kumruhusu kwa sababu tunajua kabisa ubingwa kwetu sisi umeshabaki ni hatuwezi kuupata. Unatia maji sana, yani tumfunge sisi apate tena game nyingine afungwe, kwa yani matokeo mengine. Lakini sisi tunachoangalia kwamba asitutawale, yani asituzoee, yani kutuchukulia hize hize, kutuchukulia poa poa, unaelewa kwamba mimi nachukua ubingwa na nawafunga si hivi na hivi. Hizo kauli sisi shombo hizo hatuzitaki, na hizo shombo kesho ndo zinaenda kuisha, na heshima itarudi, itabaki mahali pake kama ilivyorudi klabu bingwa. Wao walitolewa klabu bingwa, Simba yuko klabu bingwa, unaelewa, yeye yuko kwenye kombe ambalo watu walioshindwa, yuko kule, ndio maana inaitwa Shirikisho Afrika. Ni makombe ambayo ya watu walioshindwa, wanaitana huko, wanatengeneza vikundi, ndio hivyo vikundi ambavyo yeye yupo huko. Ila sisi Simba Sports Club tuko kwenye kombe ambalo linaitwa Champion League Africa, unaelewa, CAF Champion League Africa. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mashindano makubwa zaidi zaidi ya kwake yeye, unaelewa. Kwa hiyo sisi kesho tunataka twende tukamuonyeshe sisi ni Simba Sports Club na tunavyoamua jambo letu hakuna wa kutupinga, unaelewa. Na hiki kesho ndo kinaenda kudhihirisha kwa Mkapa. Nikwambie mpaka dakika hii nilikuwa naongea na jamangu mmoja yuko kwenye nani ya N-card, anakuambia tiketi zimeuzwa sana sana sana. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba ambao hawajawahi mpaka sasa hivi kununua tiketi, wafanye mpango wanunue tiketi zao kwa njia za simu. Kwa wale waliokuwa Dar es Salaam waliokuwa na kadi, wanunue kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, unaelewa, wanunue tiketi zao. Kesho kutakuwa hakuna nafasi ya kwenda kununua tiketi, na uhakika kesho mapema sana tiketi zitakuwa zimeisha. Tusubiri muda ifike saa 11 twende tukaiangalie mechi yetu na mtani. Na shabiki yoyote wa Simba unaotoka nyumbani kwako kuja Lupaso kwa Mkapa, vaa jezi yako ya kila aina. Simba tuna jezi aina nyingi sana, vaa jezi yako yoyote, ila mradi mwana Simba uvae jezi yako. Usitoke na t-shirt lako la nyumbani kama unaenda kusali jumuiya, hapana. Vaa t-shirt yako ya Simba safi kabisa, umependeza, gonga uzi wako. Mwanamama jilembe, nenda saluni, jitengeneze vizuri. Mbaba kata nywele zako freshi, ndevu zako zichonge vizuri, piga uzi wako wa Simba, njoo zako Lupaso kwa Mkapa kama kawaida yako, chukua nafasi yako, subiri muda ufike, tuanze kushangilia mwanzo mwisho. Aangalie mtani anavyopigwa pale uwanjani, atapigwa goli za kutosha nyingi sana. Tutatoka pale na furaha mwemwele mwemwele.
Ukisikiliza washabiki na wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga wanasema Simba wao ni kama mwembe wa uani, muda wowote wanatikisa. Hii kauli wewe inakuumiza vipi?
Kesho baada ya dakika 90, unaelewa, hiyo kauli ndio itakuwa imeishia hapo.